Walikuwa hawana maji muda mrefu bwana, na ndugu zangu walijiziuka hapa. Sasa ndo tunawawekea maji sasa. Ona sasa watakavyochangamkia hayo maji. Wengine kule bado hawajaona kule. Unaona wanavyokimbilia kimbilia. Wengine bado hawajaona kama kuna maji tayari. Unaona mbio hizo. Unaona mbio hizo. Tayari wameshajaa. Wamejaa, utafikiri kuna chanjo. Kumbe ni kwa sababu ya kukaa bila maji muda mrefu. Wengine bado hawana taarifa pale, watapata tu, wakipata na wenyewe mbio. Wataongeza jamu kwenye drinkers. Lete maji hayo, wana banana huku. Unaona hapa wamejaa. Unaona hapa wamejaa, pale wamejaa. Bado chombo kimoja pale mwishoni. He. Hapa wakubwa vitatu vinawatosha. Biashara yetu inaendelea. Huku wetu naona ndo wamebaki hawa hapa, broiler wakubwa. Wamebaki wangapi? Ngoja nikuangalizie hapa chap chap. 10, 20, 30, kama 45 hivi. Wamebaki 45. Lakini na leo ni siku ya ngapi? Leo siku ya 4. Ya tatu ya 4 leo tunawauza. Kitu kama siku ya 4 hivi. Mpaka Jumamosi, sijui kama watafika Jumamosi hawa. Unaona? Wanaendelea vizuri na wao. Changamoto walionayo hapa ni maji. Asubuhi mliwekea chakula? Ah, kubwa. Niliwawekea mimi eh? Okay. Okay. Niliweka mimi. Nilizitoa baadaye walivyomaliza. Si kuna chakula tulikilaza hapa jana?
Kilala mcha wakubwa cha
Awawekee pale mwishoni. Wamekula wewe, wangekuwa hivi saizi. Mbona ngono wanapumulia mashine hao? Wana kiu ya maji, naona. Naendelea vizuri, tunamshukuru Mungu. Soko linaenda vizuri. 10,000 10,000. God is good all the time. All the time Mungu anatupigania. Namshukuru Mungu. Naona maendeleo ni mazuri kabisa. Zima hii taa hii mchana jamani, zimeni taa, msio wavivu. Hem, toa iweke pale afu zima. Maendeleo ni mazuri sana. Naona vinanenepa tu. Mimi nasema mabeseni yanachafua chakula. Mnaona hiki chakula hiki toka asubuhi nilivyowawekea, mnaona? Mnaona hiki chakula hiki?